Mr. Speaker, tumeona Mandera iko jeshi ya Jubaland imeingia Kenya. Na kitu moja nasema, nimeona gavana wetu, unajua huyu gavana wetu amelia sana pale kwa social media sana. Maskini ule jamaa hata hajui aliingia aje hapo. Juu kwenye venye aliingia hapo, aliingizwa yeye alikuwa speaker wa Mandera County. Na mimi nashangaa sana sisi watu wa serikali kumi bila break, eh?
Order, order, order.
Sisi tunafuata serikali sababu ya tukiangalia opposition na serikali, mimi naona saa hii watu wana support opposition wako desperate. Wako desperate sababu wanaongojea tu kikundi moja imekuja inapinga serikali, wanaenda huko. Saa hii unapata mtu ako opposition anasema Gachagua, mwingine wamejichanganya. Sisi kitu moja, na hiyo ndio kitu nimeona na opposition, eh? Lakini kitu moja nataka kukumbusha, unajua hapa wa Kenya, mimi nimeona saa hii siasa vile inaenda, na ukiangalia social media kumekuwa na mambo ya watu wengine wa sijui ni kama wako hii Kenya ama wako Kenya gani, wanaleta ukabila sana kwa politics. Wacha nikwambie, politics ya ukabila ilishaisha na ile wale wazee ilienda. Politics ya saa hii ni agenda, na tunataka kujua unaleta nini. Hatutaki kujua ukabila yako ni nani. Na kitu moja acha niwaambie, hii Kenya hata juzi ukiangalia kwa mpira ya Morocco, sisi wa Kenya tunakuanga na agenda yetu vizuri. Juzi tukiwa na agenda yetu ilikuwa Madagascar, tujali hao ni weusi ama weupe. Kama agenda ni Madagascar, tutasupport Morocco. Sisi wa Kenya tuko hivyo saa hii, na sababu ya hiyo, wacha niwaambie, Kenya sisi ni land of nini, diversity, na diversity yetu inatudescribe saa hii. Sisi tuko na kabila wengi, na saa hii ukiangalia Kenya, ukiangalia vizuri, unajua kuna watu sijui wanaishi Kenya gani. Kama wamekaa na Wakenya wa kawaida, Kenya saa hii iko na diversity ile, tuko na nini, watu wana intermarry mbaya, watu wana intermarry, na hiyo ndio inatufanya sisi tukuwe different kwa Kenya na agenda yetu. Na kitu ingine sisi, wacha tuongee ndio tu.
Order, order, order. Ulikuwa na swali?
Yes, sir.
Yes.
Yes, swali gani?
Nasika swali yangu is very direct.
Yes.
Member on the floor anasema Wakenya saa hii wanaenda mbali sana. Nataka nipe mfano ama niambie ama nionyeshe Mluhya ameoa Oria.
Yes.
Yaani wewe hujui?
Wacha msisifike basi. Iko sawa.
Order, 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 order.
Asanti sana. Asanti sana kwa member.
Order, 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 order. Order.
Asanti sana kwa member amesimama hapa.
Order, si ujibiwe mlio mwenye ameoa Oria. Yeye usiye jibu.
Asanti sana. Asanti sana kwa member amesimama hapa na ameniuliza maswali mzuri sana kuniambia ati kama iko Mwaria ameolewa na Mluhya. Si ameuliza hivyo?
Yes.
Na mimi nataka kumjibu. Kuna tofauti ya dini na kabila. Kweli uongo? Wasomali wengi ni Waislamu. Eh? Ni Waislamu. Na Uislamu pia iko na sheria yake, si ndio? Lakini ule Mluhya Mwislamu, kwa taarifa yako, wameoana wengi sana, wameoa Wasomali. Wako Busia, Mumias, wameintermarry.
Mumias.
Na wacha nimalize kitu moja niseme.
Bwana wewe.
Order.
Wewe.
Kitu moja niseme. Ni kitu moja,
Order, order, order.
wacha nikwambie. Unajua Mr.
Order, order.
Speaker,
Bwana wewe unatoka Mumias? Oh.
Mr. Speaker, shida iko, ndio maana hata nilikuwa naongea hii maneno. Kama wewe hujatembea hii Kenya ukajua vile Kenya iko. Kenya, kama wewe uko na ukabila, kama wewe ni mtu wa town, eh?
Na si wewe nini baya bwana?
Hapa ndani ya town, hapa ndani ya town tumeintermarry sana.
Waache kupiga kelele bwana.
Hapa ndani ya town sisi tuko na kabila zote, umeelewa? Hapa tuko na kabila yote.
Wewe.
Lakini
Ona huyu unasema na wewe unakuja na huyu. Umetoka wapi? Wewe una vijana tu hapa unaingia hapa kuja kuongea kwa masomo.
Enda upige kelele Githurai huku kwa bunge yao.
Na Mr. Speaker, mimi naweza sema hii kitu tumeiona sana, umeelewa? Hii mambo ya kusema ni kabila gani, kuna hii kikundi mbili hapa Kenya. Kuna kikundi moja Kuna kikundi moja, Mr. Speaker, na ni ukweli hii kitu. Ukiona kuna kikundi, sisi tumesoma university wa Kenya, si ni watu tumesoma, na tukisoma hizi university tunakuanga kabila yote sana. Kama umesoma shule, umeintermarry na watu wote, na kama wewe umefanya kazi hapa town, hakuna kabila hujafanyana na yeye. Lakini kuna watu wametoka kwa bush, wamekaa tu kabila moja, wanakuja saa hii wanatuambia ati wewe ni kabila fulani, wewe ni kabila fulani. My friend, hapa ni town. Kama unataka ukabila, peleka huko kwenyu. Hapa sisi tunakaanga kama Wakenya na ima, ni ukweli. Na siasa ya 2027 hatutajali wewe ni kabila gani. Sisi watoto wetu saa hii kwa mashule, kwa ma university wanakaa pamoja kando na ukabila, hawataka kujua ni kabila gani. Na ukiangalia hii kikundi inatembea na ukabila, ni kikundi hata hawajielewi. Sisi saa hii tuko pahali tunaangalia ajenda yetu, tunaangalia. Mr. Speaker, hii mambo ya ukabila, hata ukijaribu you can take someone from the bush but you cannot take bush from someone. Kitu moja mimi nasema, namalizia na hii mambo inaendelea Mandera. Mr. Speaker, tumeona Mandera iko jeshi ya Jubaland imeingia Kenya. Na kitu moja nasema, nimeona gavana wetu, unajua huyu gavana wetu amelia sana pale kwa social media sana. Maskini ule jamaa hata hajui aliingia aje hapo. Juu kwenye venye aliingia hapo, aliingizwa yeye alikuwa speaker wa Mandera County. Akafanywa governor, hata yeye hajui vile aliingia, ni mtu tu alimweka ka project. Saa hii shida imetokea, hawa watu wote wametoroka, governor ako peke yake. Tunakuomba William Samoei Ruto, simama na watu wa Mandera, na simama na watu wa Mandera, sababu Mandera saa hii wanakuhitaji. Na mimi nasema enyewe wa Kenya pia, hii mambo ya ukabila mnadhania mtatuuzia sisi? William Samoei Ruto hatuangalii kabila yake. Na kitu moja, William Samoei Ruto ako kutengeneza barabara Sugoi, unajua tu pia ndio tunaangalia, ako kutengeneza pahali kwao, ako kutengenezea Wakenya wengine, na ni two term na ni 10 bila break.
Nani?